اتفقوا يعني أهل السنة على القول بقهر أهل البدع وإذلالهم وإخزائهم وإبعادهم وإقصائهم والتباعد منهم ومن مصاحبتهم ومعاشرتهم والتقرب إلى الله بمجانبتهم.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa sallallahu wa sallama ala ashrafi khalqillahi ajma'in nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Tupo katika siku nyingine ya vikao vyetu vya kumkosoa Muhammad Abdallah Bachu kuhusiana na talbisati zake katika uadui wake wa da'wa salafia pamoja na masalafia kiujumla. Na leo ni siku ya Jumanne ya tarehe 14 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 miladia. Kama tulivyotangulia kusema kwamba sisi hatufanyi jambo geni hapa, bali tunalolifanya ni jihad tunavyozingatia. Anayeona kinyume na hivyo na aone, lakini sisi tunataraji kwa hili thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema al-Imamu al-Muhaddith al-Mufassir al-Faqih Shamsuddin Abi Abdillah Muhammad bin Abi Bakr Az-Zar'i Ad-Damashqi kwamba jihadu arbabi dhulmi wal bid'i wal munkarat laha thalathu maratiba au lahu thalathu maratiba: bil yadi idha qadara, fa in ajaza intaqala ila al-lisan, fa in ajaza jahada biqalbihi, kama alivyosema katika kitabu Zadul Maadi. Tulishatangulia kulisoma hili katika kikao cha kwanza. Mtume SAW sallama pia naye anasema mamata walam yaghzu walam yuhaddith nafsahu bilghazwi mata ala shu'batin minan nifaqi. Na hili ndio lilotusukuma zaidi, atakayekufa wala hakupambana, ikiwa kwa mkono, ikiwa kwa maneno, ikiwa kwa moyo, wala hakuihadithia nafsi yake kutokana na hilo, basi atakufa juu ya tawi katika matawi ya unafiki. Kwa hiyo ni mwendelezo wa vikao vyetu tulivyovitangaza kwamba vitakuwa vitatu kwa ajili ya kumkosoa Babgha Zinjibari, Kasuku wa Zanzibar, Muhammad Bachu. Muhammad Bachu anasema hivi, pahala akiwa hapawezi, yani anamkusudia Sheikh Qasim, njia anayoitumia asema mimi sina muda wa kujibu, alafu anamwambia muda unao, unawajibu masufi kwenye mambo ya kipuuzi kabisa, mambo ya kipuuzi ambayo hayana kichwa wala miguu.
Ni hapa na hapa ndipo wanapoweza wanafunzi wake. Pahala akiwa hapawezi, njia anayotumia sema mimi sina muda wa kujibu. Muda unao, muda unao, unawajibu masufi kwenye mambo ya kipuzi puzi ambayo hayana kichwa wala miguu. Jambo hili hapa ni huu ni wakati bayani, ni wakati wa kubainisha.
Sasa nini udhahiri wa maneno yake? Udhahiri wa maneno yake ni kwamba Muhammad Bachu katika vitu ambavyo vinamuumiza na vitaendelea kumuumiza na kumtoa roho ni yeye kutokujibiwa na mashekhe, kwamba ile porojo anayoizungumza mashekhe hawamjibu kitu, kwa sababu ashajulikanwa na watu kwamba huyu ni tharthar, mporojaji, waparamie huyu, waparamie huyu, mara aparamie mashekhe wa kisunna, mara aparamie mashekhe wa kisufi, mara aparamie wasanii. Yani yeye ni babgha. Sasa mtu kama huyu ajibiwe nini?
Mashekhe huangalia mtu wa kumjibu yule ambaye ana athari kwa jamii, sio mporojaji kama huyu. Na huyu tunaweza kusema kwamba hamjui Sheikh Qasim huyu. Mimi nataka nimwambie tu kwamba Sheikh Qasim laisa bilkhibbi. Muhammad Bachu nakwambia Sheikh Qasim laisa bilkhibbi wala alkhibbu yakhda'uhu wala alkhibbu mithluka yakhda'uhu. Sheikh Qasim si mtu hada, si mtu mpumbavu.